Bwana, alhamdulillah, tuko Morogoro leo.
Oh, mashallah, mko Morogoro. Muonana na watoto wake.
Mtoto wake kabisa kumzaa mwanamke yule. Naam.
Sasa kuna katika embassy nilipatiwa namba nyingine ya mtu anaitwa Ruhie.
Ndio.
Nimezungumza na yeye, yeye ndo mwenye kuprocess hizo madocument hizo hapa Mombasa. Na hivi saa hii kama 1 hour iliyopita nimeongea tena na yeye nikitaka kujua, nikampatia mpaka namba yako akupigia.
Ndio.
Sasa yeye aliponiambia, ananiambia amejaribu kupigia hakupati kwa WhatsApp, sasa kwa kama offline yani.
Inawezekana ikawa kweli.
Na mimi nitakutumania pia namba ya Kenya, umenifahamu? Ya huyu jamaa aitwa Ruhie ambayo yuko katika ubalozi wa Tanzania.
Alafu kubwa tu apate document ambayo anaweza kasafiria. Alafu maokoto hayo ambayo ni pesa aseme.
Hiyo anasema haina shida, wanaweza wakafanya wao kama wao. Ushaona?
Hela sio tatizo, sisi tunataka tu tupate uhakika wa huyo mtu kurudi nyumbani basi.
Sawa.
Au tuende tukaulize na sisi huku kwenye mambo ya serikali labda.
Sijui maana sisi kumsafirisha hatushindwi. Kitu ambacho kinatupatia kidogo ugumu, atapita vipi bila document?
Na pia kulikuwa na shinda ingine hatukuwa tunajua jina yake. Huyu mama alikuwa kila mtu anamuita known African woman, but leo tunajua jina yake. Wametupasa habari kwamba huyu mama anaitwa Magisana Kindapiti Maybe. Sijaweza kupronounce hiyo majina vizuri, lakini ninajua Magisana. Hiyo ndio sasa nimeshika vizuri na ndivyo tumemtambua sasa.
Nimekutumanishia hizo dokumenti za government ambayo imetoka High Court. Kwa hiyo ukienda nayo immigration nadhani kila kitu kitakuwa kiko sawa. Kama bwana niliongea nao wakasema wamekutumanishia, lakini nilikuwa sina uhakika kama kweli wamekutumanishia. Kwa hiyo hali halisi ndio hiyo. Kama utapata nafasi basi inshallah utaenda nayo hiyo immigration ukawape, kwa sababu niliongea na watu wa mahakama nikawaelewesha na nikawaeleza kwamba huyu ni muungwana tu Muislamu, katoa msaada, anaweza kusaidia kuhusu mama aweze kurejea nyumbani. Ndio maana wakatoa hiyo bila kipingamizi chochote. Kwa hiyo inshallah vile vile unaweza kuongea na watu wa migration, kama kutakuwa na kipingamizi hapo migration, basi au kama watahitaji maelezo zaidi, basi wanaweza nipigia vile vile, au kawapa namba tukawasiliana nao na nikawapa maelezo na wao vile vile. Asante na usiku mwema dokta.
Mimi nimeliendea mbio ili jambo na nimeweza kupata barua kutoka migration yetu, kibali cha kuvuka boda ya Lungalunga, lakini kama kuna tatizo kidogo katika upande wa Horohoro, kwa sababu wakivuka lazima awe na document. Sasa nikaweza kutafuta tafuta watu na Mungu akanijalia nikaweza kumpata bwana mmoja anaitwa Siraji. Yeye amesema atalisimamia hilo swala la kuvuka hapo boda ya Lungalunga na Horohoro. Na amepropose kwa watu wake waje mpaka Lungalunga. So mimi nimetuma namba yako, nimemtumania namba yako na nikamtumania namba ya ule bwana ambao yuko Morogoro. Kwa hivyo inshallah kesho aweza akawapigia mkawasiliana, so utamwambia vile hali ilivyo inshallah. Shukran, na kama kutakuwa na kitu chochote basi inshallah tuwasiliane. Shukran, jazakallahu khair.
Sasa kwa saa hii tunaambia wale watoto wake na wale watu wanamngoja huko kwao. Our administration is working hard, is organizing for transport and the escort tulete huyu mama. Mama tulikuwa tunafikiria kama ana wazimu, lakini tunamuona mama ana stress ndizo zilikuwa zinamuumiza vile hakuwa ameona watu wake kwa muda mrefu. Sasa mtutarajie wakati wowote mtapatana na watu wa Malindi Sub County Hospital wakikunja kuwaletea mpendwa wenyu. Tumeshukuru sana.
Yao.
Mtoto yako anaitwa nani? Mtoto yako anaitwa nani?
Naita Garmin.
Garmin. Ingine?
Anamwita nani? Yegurani.
Mtoto ingine anaitwa nani?
Mwanaume.
Mwanaume.
Magagara.
Nako. Sema hiyo hiyo. Yobogi chisena.
Yobogi kizee.
Kiyobogi kiasa sene sasa.
Okay,
Nalewa wote
ya tatu
wasichana.
Inaitwa nani jina?
Mujini. Kinigo.
Nyingine ya mwisho? Imeisha.
Alhamdulillah, yule bwana amenipigia, yule wa Lungalunga asubuhi hii ya leo, na tukaongea naye, akanipa mrejesho kwamba shaongea naye, msha organize kwamba Jumapili. Na wale mabwana nishawaambia kesho wafanye safari, maana nilimwomba yule bwana asije akakueleza kwamba ushuke, natakiwa labda kama unashuka kama ni kesho leo au amefika pale, kusudi wafike pale walale wawe wamesubiri. Ukifika sio wewe wasubiri, wanatakiwa wao ndio wakusubiri wewe. Kwa hiyo nimeshaongea nao, tumeshakubaliana kesho inshallah wananyanyuka wanakuja huko. Kwa hiyo nadhani mpaka Jumapili ukifika utakuwa umewakuta pale. Naam, ndio hicho ambacho nilichopangana nao, na sasa hivi kwa sababu ile pesa bado walikuwa nayo, wana uwezo wa kukaa hotelini, wana uwezo wa safari, kila kitu inawatosha. Kwa hiyo inshallah naona Mwenyezi Mungu anaweka heri yake kubwa, mambo yanaenda vizuri. Naam. Kwa hiyo ndio hivyo, kama kuna mabadiliko basi inshallah nitakujuza, lakini naona kila kitu kiko sahihi na kila kitu kinaenda sawa. Haya, nikutakie kazi njema dokta. Inshallah tutajuzana baadaye.
Umekata kucha? Kucha imekata?
Mimi naona wembe hapa nakata.
Okay. Nywele mbona haijakata?
Nywele. Nywele baka aje ile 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 natokea hapa.
Amekuja nataka kata. Amekuja kukata.
Nakuja kuongea vizuri ile nabeba mimi hana nguo.
Mbona hajavaa ile nguo tumeleta? Magisana. Habari ya asubuhi. Magisana. Salamia, salamia kwa kioo, salamia. Salamia basi. Hello. Ha? Angalia yule nani? Yule. Namuona ile. Huyo hapo nyuma. Eh? Unagopa?
Anagoma mimi.
Anagoma mimi? Wapi? Angalia ile pale, ile pale. Naona hii. Naiona? Salamia yeye, salamia. Mwambie basi. Eh? Ondoa. Haya.
Kwema, alhamdulillah. Vipi na?
Alhamdulillah, nashukuru.
Naambia uko za wapi bwana? Naambia jamaa wako boda.
Wako boda sasa hivi na mimi nilikuwa Tabora ila nimesharejea niko Arusha.
Oh, mashallah, kheri. Mimi niko feri hapa Mombasa.
Naam.
Ndo navuka. Ndo tuelekea huko inshallah. So kama masaa mawili hivi nitakuwa nishafika inshallah.
Asi inshallah Mwenyezi Mungu aweke heri.
Amen. Ikifika nitakupigia inshallah. Naona huyo jamaa alifanya mambo yake vizuri huyo. Assignment yake amefanya vizuri mashallah huyu Siraji.
Aha.
Hapo boda na nini na kila kitu. Sasa basi sawa, acha tutashughulikie kila kitu itakuwa vizuri.
Sawa sawa.
Ala kulli hal, alhamdulillah tumesafiri vizuri, bado tunaendelea tu. Maana hapa sasa kama katikati ya safari.
Ni kweli hapo ni kweli ni kati kweli.
Inshallah.
Basi Mwenyezi Mungu alipe ndugu zangu. Maana
Wewe ndio sana bana, maana wewe ndio umeniunganisha na watu wake. Wewe ndio umeniunganisha. Mimi ingekuwa wewe ukunipigia ukunitumania audio, basi ingekuwa niko naye sijui naelekea vipi. Lakini wewe umecheza dori kubwa sana mashallah. Mungu akufungulie, akuzidishie na ufanyie.
Wepesi wa kila kitu inshallah.
Inshallah, ila wewe kwako wewe walai ni watu wachache, lakini hata wao wenyewe niliwaambia, hata familia zingine saizi wanipigia simu ndugu zao wengine, nikawaambia jamani, da, katika hii dunia hawa waliobaki ni wachache wenye moyo huu. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru sana, sababu wewe ungetekeleza tu ya kwako ukamaliza ukamruhusu akaondoka akafanya yake, lakini umeweza kwenda kwamba msaada wangu bwana, mimi huyu kwani ni simamokota nimemaliza hizo, nikamkabidhi kanisani au nikamkabidhi msikitini,
Inshallah. Na shughuli ikaisha.
watake wenyewe. Lakini hili ulilofanya ni kubwa, ni kubwa sana. Ungeshamaliza sasa, ungekuwa na mambo yako. Sasa fikiria sasa hii leo umepumzika, utakuwa na familia yako, umenyanyuka, umetafuta gari, saa hizi mnaongozana, mmeenda boda, baadaye mrejee. Angekuwa mtu mwingine kwa kweli. Anyway, tu Waislamu, lakini wako Waislamu ambao hawawezi kufanya haya.
Khair inshallah.
Ndio maana nikakwambia da, Mwenyezi Mungu ndiye mlipaji, hii sisi hatuna uwezo huo, japokuwa hatujafahamiana, lakini nitafika Malindi.
Inshallah, inshallah.
Kwa kweli, kwa hili ulionionyesha, umenionyesha jambo kubwa sana, kubwa sana umenionyesha.
Kheri bwana, ukifika tutafutane.
Na inshallah, inshallah, nimejifunza jambo kubwa sana kutoka kwako.
Sote pamoja bwana, tunaishi kama ndugu bwana, dunia ndogo tu hii.
Ndio maana ni kweli, ni kweli.
Khair inshallah.
Basi inshallah niwatakie safari njema.
Amin inshallah.
Mwenyezi Mungu aweke mkono wake, basi inshallah mtafika.
Amin, amin, amin inshallah. Jazakallahu khair.
Haya, amin.
Tukifika huko tutakujulisha inshallah.
Amin, amin.
Shukran, jazakallahu khair.
Amin.